Wachukie. Ndio maana habari ile ilitembea kwa kasi sana ya 5G ili kusema kama ndege ya kijeshi iliunguzwa. Tunakuja kukanusha 100%. Hakuna ndege ya kijeshi ya FARDC maarufu kama jina la Sukhoi iliyounguzwa. Ndege ilitoka sehemu ilikuwepo ikaenda kufanya kazi yake kama kawaida na ikarudi sain et sauf. Hiyo ndiyo habari tunataka tuwajulishe ndugu zetu ambao wakisikia habari kwenye mtandao wanarusha bila kufuatilia. Uwe wa kwanza kusikiliza habari zetu kutoka Grand Lac 1 TV, utakuwa unafaidika sana. Grand Lac 1 TV, the sound of news.
Hii ni force ya mzee Queen Sierra PPLC Bare GGAC. Hapa hivi tuko Mulwanga. Tuko Mulwanga kwenye 23 iliweza kuangusha gari na déjà tunafika tunaona vikosi na tulifika kule mbele adui tunampika ovyo. Na hivi tuko mu advance kwenda nani? Kwenda Uvira. Hapa kabisa nadhani kazi ni kazi. Groupe de jeunes oye. Hapa ni kazi kwenda mbele. Asante sana. Najua kama mwenye kunyumba waone force ninja mwenyewe. Iko kwenye nani? Kwenye defro. Mgao ni hela. Wala je tu mgao ni hela. Hapa ni kupiga risasi mpaka kieleweke. Kifae nini? Kieleweke. Abe. Tuwashuru kulusa sebwenene mpaka bandu banye sana. Thousand sasa. Thousand. Hapa ni wana. Hakuna blage.
Raia ambaye walijitoa hali na mali kwa kutetea nchi yao, wanaungwa mkono na jeshi la taifa FARDC. Takriban wiki nzima katika kijiji cha Makobola Bangwe palikuwa mapambano makali sana. Yaani hapo AFC M23 walikuwa wameshikilia sehemu hiyo takriban wiki 3. Mapambano makali yalikuwa hapo kati ya wazalendo wanaoungwa mkono na FARDC na waasi hao wa AFC M23 ambao wanaungwa mkono na Rwanda na washirika wao wengine akiwemo aliyekuwa rais wa zamani Joseph Kabila Kabange. Mapambano makali yalizuka kwenye milima ya Makobola ya Bangwe mpaka pale waasi wa AFC M23 wakasalimu amri, wakajiondoa. Sio walijiondoa kwa kutaka kwao, hapana. Yaani walijiondoa kwa shinikizo kali sana la wazalendo. Takriban waasi 48 walishikwa mateka na wengine wao kuuliwa. FARDC wanaendelea na mashambulizi, wanakuambia nini? Lazima tukieleweke. Tutakubali kusalimu amri hadi tuone Goma ndiyo hiyo hapo, ndicho tutaanza mashambulizi, ila kwa sasa mashambulizi kingali inaendelea. Hii ni Grand Lac 1 TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele.